Caption.
Asanteni sana. Haya, baba wa taifa, tunamwona Lieutenant General Mdomo Bagi pamoja na Sergeant Kiatubagi, tunaona pale wanazamazana, alafu pale tunamuona Lieutenant Kiatu Kubwa anakuja pale kwa mandhari kabisa ili akamuombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima. Tunamwona pale anakimbia pale mbele ya jukwaa ili amuombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima.
Mkate hujapakwa Blue Band, alafu kunywa na chai strungi na kunyonga. Hop. Kayale masiba. Kamara krana bat. Enda paka kadala kama bagi kama. Hop. Namba 33, nina 33, namba 34, ninaenda paka kala kangwara kawasa. Hop. Buti na black. Zimetengenezwa na ladha bata. Hop. Ukichukua shilingi, alafu weka mfuko imetoboka itaanguka. Pungulu.
Are you serious?
Ukichukua mayai, alafu karanga ndani ya pani ile yako mafuta itaungua. Hop.
Mpenzi mtazamaji, ni kundi la Zangalewa wakifanya vituko sarakasi yao live katika studio zetu za KTN leo weekend, ambapo tunaangazia katika sehemu yetu wako wapi. Je, wako wapi? Mbali na kufanya sarakasi na kutupa burudani, kundi la Zangalewa wako wapi kutoka miaka ya 90 walipoanza kutupa burudani? Mwenzangu basi Lofty Matambo alikutana nao mitaani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilijiunga na Zangalewa.
Nina furaha kuwa mkewe.
Asasi ya neno Zangalewa ni nchini Kameruni mwaka 1943. Neno linalomaanisha unatoka wapi ni neno lilokuwa likitumiwa na makundi ya kivita ili kuweza kutiana hamasa. Umaarufu wa Zangalewa ulitamba kote Africa na kufika hapa Kenya. Mnamo miaka ya 90 kikundi cha utumbuizaji cha Zangalewa kikabuniwa. Hata hivyo, Wakenya wengi wamekuwa na dhana kwamba kundi hili halina be wala te. Lipate mtaani likutumbuize na magwanda yao, na basi hayo ndiyo maisha yao.
Nimebarikiwa, nimeoa na nikabarikiwa na watoto wawili. First born anaitwa Glenn Kimani, mdogo anaitwa Bridi Mwangi, bibi anaitwa Priscilla Muthoni.
Tulipatana na Julius Irungu Kimani, mmoja wa wanachama wa kikundi cha Zangalewa, nyumbani kwake mtaani Dandora, Nairobi. Si rahisi kusadiki shughuli aifanyayo kwa jinsi alivyo nadhifu.
Na jina la kazi mimi najulikana kama Sergeant Goigoi. Hii kazi nilianza vile tu nilimaliza shule ya upili, na hiyo ni mwaka wa 1998. Nyumbani mimi ni baba na mimi ni mume.
Sasa hiyo heshima iko.
Hata sijaipatana na mtu as in anaangalia kazi ya mume wangu ni kama si kazi nyingine, kwa sababu wakituona huko nje wanaona ametutosheleza. So hakuna mtu atakuja, but ningeenda huko nje nijionyeshe ni kama sijatosheka, pengine wangekuja na nia hiyo.
Julius anakiri kwamba familia yake haina ikosacho kutokana na kazi aifanyayo.
Sijaandikwa kazi yoyote, imekimu mahitaji yangu yote. Hapo mbeleni hata mwisho wa mwezi ungepata zaidi ya 50K.
Charles Alibaki ni mwasisi wa kundi hili. Mara kwa mara hufanya vikao vya kupanga ratiba ya shughuli zao.
Tukaweza kuunda chama. Ile shilingi moja anapata kila mahali, tunaweka, tunakula kidogo, tunaweka kidogo, ndipo tukaweza kununua hii ploti ambayo tuko nayo sasa hivi, ndio tunaendelea sasa kuijenga pole pole.
Wao hutembea mtaani kama kawaida, mvuto ukiwa haba. Lakini punde wajifungapo vibwebwe, kadamnasi ya wakubwa kwa wadogo hufahamu kwamba si bure kuna mchezo. Naamini usiamini, huyu ndiye Julius Kimani tuliyemhoji hapo awali. Ama kweli zingwi zingwi lipe nguo ulijue sifa zake. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi.
Salamu kwanza.
Wewe takuunga mre.
Mambo gani? Karibuni katika studio zetu za KTN leo weekend. Bila shaka mmetupa burudani tamu sana. Mimi kwangu nina furaha kukutana na nyinyi moja kwa moja.
Asante. Asante.
Unajua mtu akiwatizama kazi mnayofanya ya kuchekesha na kupatia Wakenya burudani iko na changamoto yoyote?
Shukrani. Yeah.
Challenges pengine kama zipi?
Challenges ni kiasi tu. Kama sasa kuchoka. Unaona kuchoka pia ni challenges.
Kuchoka ni challenge. Lakini pesa ipo.
Lakini pesa iko, lakini unajua ni wakati inaenda na wakati.
Naam. Aha.
Wakati kama pesa iko basi ndio hivyo, mambo inakuwa mazuri.
Naam. Naam. Je, kitu gani kinafanya kila siku mko na motisha? Maana mimi ni kutoka nizaliwe nilipopata fahamu zangu nimekuwa nikiwatizama mkitoa burudani. Generation ya ngapi? Ya tatu ya Zangalewa hii, si ndio?
Yeah.
Mpaka sasa na bado tukiwaona tunawapenda, mnatupatia burudani safi fresh kabisa. Siri ni nini?
Unajua siri ni nini? Hii ndio chakula yetu.
Naam.
Sisi tulianza kwa mimi mwenyewe tulianza tukitoka shuleni.
Aha.
Wakati tulianza sasa ikawa ndio kazi yetu. Hamna ingine.
Naam.
Sasa nikiingia hapo unaona sawa kwa hivi.
Ehe.
Kwa hii sasa ndio kazi.
Hii ndio kazi.
Hii ndio kazi.
Aha.
Hakuna nyingine.
Na je, tukitaka kuwapata kwa mfano katika burudani mnapatikana wapi?
Sisi tuko Nairobi.
Naam.
Nairobi, namba zetu ziko kwenye screen pale, nafikiri kama umeweka.
Naam.
Na vile vile tunakaa mtaa wa Eastland.
Aha.
Pande ya Dandora huko. Ndio tunakaa.
Dandora. Sasa mimi nataka mnifundishe kidogo. Unajua Kizangalewa, tufanye kizangalewa moja.
Kizangalewa.
Sasa unaweka mguu ya kulia hapa,
Ehe.
Namna hii.
Namna hii.
unaweka ya kucheka hapa, alafu
Namna hii. So unaona sasa?
Ehe.
unateremka position inaitwa
Position
Position sasa.
chonjo chonjo hapa,
chonjo. Mpaka wapi?
Hapo sasa.
Hapo. Ehe.
alafu naambia DJ leta
Achilia muziki.
Lete mama, achilia muziki.
mziki, alafu unaanza unaichukulia tu hivi.
Haya, tumwambie DJ. Sikoja basi DJ ache muziki.
Kabla mziki ikuje lazima ukuwe uko na Holy Spirit.
Kabla muziki.
Namna hiyo, namna hiyo, namna, alafu hivyo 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 hivyo,
Hivyo. Ehe. Ehe. Hivyo. Ehe. Ehe. Haya, sasa achilia muziki hapa. Ehe.
hapo mdogo mdogo
Alafu mdogo mdogo. Ehe.
inakuja tu automatically,
Nyingine automatic.
Inaenda namna hiyo.
automatically hiyo namna
Yaani hiyo ndio sasa style.
Hiyo inakuchukua.
hiyo inakuchukua tu.
Mnaita kibinda nkoya, mnahitaji hiyo style sasa.
Sasa.
Hii ni style ya wazee.
Ile kibinda ile ya tumbo ile ni ipi?
Oh
Inafuata kama kibidangoi.
Kidogo. Ehe.
Lakini sasa ikawa ni mtindo wa kivyetu ya Kikenya sasa.
Aha. Basi watazamaji kule nje wamewakosa kwa siku nyingi na tusiwache hivi hivi.
yes,
Ni kweli.
Mwadime, tupe utamu kidogo jamaa Zangalewa kundi zima wafanye mambo tupambe studio.
Wafanya mambo, fanyeni mambo wazee, fanya mambo tuone. Au vipi?
Sasa mimi nikae wapi?
Tuone mambo.
Hapa? Mimi nitakaa hapa karibu. Ngoja paka nibarikiwe, ngoja niguse tumbo la mzee.
mali yoyote.
Tuone mambo sasa.
Haya, twende kazi.
Asanteni sana. Haya, baba wa taifa, tunamwona Lieutenant General Mdomobagi pamoja na Sergeant Kiatubagi. Tunaona pale wanazamazana, alafu pale tunamuona Lieutenant Kiatu Kubwa anakuja pale kwa mandhari kabisa ili akamwombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima. Tunamwona pale anakimbia pale mbele ya jukwaa ili amuombe baba wa taifa akague gwaridi ya heshima.
Mtu mlazi. Hawa ndio baba baba sukwa mena. Ha! Mkate hujapakwa bulubani, alafu kunywa chai strungi na kunyonga. Ha! Kaya masima. Kama la krana bat. Enda paka kazala kama kama kama. Ha! Namba 33, nina 33, namba 34, ninaenda mpaka kala kangwara kawasa. Ha! Buti na black. Zimetengenezwa na ladha bata. Ha! Ukichukua shilingi, alafu weka mfuko imetoboka itaanguka. Pigulu.
Are you serious?
Bila shaka.
Ukichukua mayai, alafu karanga ndani ya pani.
Mtazamaji, basi ndio wanazangalewa hao. Unavuta pumzi kidogo, narudi msende mbali.